Wewe umetoa kibali ya kucheza hiyo kitu, na wachilia watu wengine wajue. Kama kuna msichana anataka kujua, wacha ajue katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kupitia hiyo kibali Mungu amekupatia, amekupea baraka mahali hapo. Hiyo ni mahubiri, unahubiri mahali hapo. Hata kupanguza viti sio kila mtu anapanguza. Mungu ametumia mtu mahali hapa kupanguza hiyo kiti mpaka inaonekana iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutembee katika njia ya utakatifu ili tumuone Mungu. Zakayo yeye mwenyewe alitamani kutembea katika hiyo njia, ndio kwa sababu aliamua kupanda kwenye miti na wakanong'onezana na Yesu, kwa sababu walikaa kiti kimoja na wanajua walikula, wakanong'onezana na mpaka mwenyewe akakubali akasema, nimeamua kuwarejeshea vitu vyao. Siku ya leo nimekubali nitembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikubali siku ya leo kama hujaokoka Mungu atembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ukubali. Unajua siku hizi pastor crusade kuweka mahali pale, watu wanasema tunataka kunyang'anywa. Watumishi tumefika mahali mpaka Mungu ametuweka peupe. Anataka kudhibitisha wale watumishi ambao amewatuma. Kwa sababu siku hizi unaweka crusade lakini huwezi ona mtu. Lakini huwa anasema hivi, lazima maandiko yatimie. Ni lazima maandiko yatatimia. Licha mambo mengi, lazima maandiko yatafanya nini? Yatatimia. Itatimia namna gani? Itafika wakati utahubiria mawe. Itafika wakati utahubiria miti. Itafika wakati utahubiri tu kwa barabara. Aliye na masikio na asikie, kwa sababu itafika wakati hili neno halitapatikana. Siku ya leo kama unasikiza neno, lifuate vile inavyovisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu itafika wakati utatamani usikize hiyo neno, lakini utakosa. Tulipewa jaribio mara ya kwanza siku ya corona. Bwana Yesu asifiwe. Si makanisa yalifungwa. Nilikuwa naona pa kwa mtandao huko States. Mtu anatoka na gari, amepanga instrument kila kitu. Anaenda anasimamisha huko, anahubiri, magari tu ndio ziko. Hakuna mtu. Kwa sababu gani? Hakuna mtu, kila mtu amefungiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku inakuja. Yale yaliyotabiriwa, wakati mtaona vita huku na pale, yanafanyika step by step. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia hivi, tubu, tembea katika njia ya utakatifu ndio umuone Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kutoa tithe sana. Usifikirie utatoa tithe nyingi sana kanisani umefika katika ufalme, bado. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie utaimba sana na kufunga, usipotembea katika njia ya utakatifu utaona ufalme. Hapana. Lazima utembee katika njia ya utakatifu ambayo inampendeza Mungu. Lazima ukatae dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu watu hawapendi kusikiza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya nini? Pastor, dhambi ya nini? Barikiwe. Bwana asifiwe. Dhambi ya usharati, watu hawataki kusikiza hiyo kanisani na ihubiriwi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakwambia siku ya leo, hiyo dhambi, hiyo dhambi Mungu huwezi ambatana nayo ukikuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia tu vizuri sana, mimi kama niko mahali hapa sijawahi mwagiwa mafuta ya ile mafuta ya upasta. Mimi bado mimi naambia watu, sinakwambia, nakwambia afadhali niite Desmond. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ile neema Mungu anashukisha tu. Ile neema. Kama wewe Mungu anaweza kushukishia neema juu yako ikutumikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwa ninatamani niitwe tu hiyo Desmond. Bwana Yesu asifiwe. Wacha ile neema ya Mungu ikae juu yangu, initumie kwa kila wakati ninaposimama. Neema yake inishukie kila wakati, initumie jinsi ninavyotaka, niongozwe na Roho Mtakatifu vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haya majina yote ni bure. Unaweza itwa bishop, doctor, hizo majina zote, lakini utembee katika njia ya utakatifu, hautaona ufalme.
Ninakwambia tu ukweli. Utaitwa padri, utaitwa dokta, utaitwa majina yote, lakini pasipo utakatifu hakuna kuona ufalme. Mimi nita tu Desmond, neema ya Mungu inishukie, utakatifu wake unishikie, initumie jinsi anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wacha nikwambie hivyo, unaona kuhubiri, mimi sipangaji hata kwa nyumba. Hiyo sipangi, siandikagi. Bwana Yesu asifiwe. Siandikagi. Hiyo hakuna haja nikudanganye. Ile unaona tunaandika hapa labda ni ile pastor anahubiri kwa TV ninafuatilia. Lakini mimi mwenyewe nakaa chini napanga program. Hakuna. Mimi wakati nasimama hapa, Mungu anitumie chochote kitachotoka hicho ndio nitawapatia. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua Pastor Ratori wa Ratori? Mnamjua huo mwimbaji? Nikikuwa naenda shuleni nilikuwa nikienda kanisa yake. Na wakati mmoja akasimama kwa madhabahu akasema hivi, yeye akiitwa azike mtu. Sikia vile alisema, yeye pastor akiitwa azike mtu, atasema tu katika jina la Yesu, huyu alichagua kiti, yani alichagua vile alikuwa ulimwenguni. Alichagua mahali ya kuenda. Mweke mahali yeye mwenyewe alichagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unapata mtu alikuwa tu kafiri, mtu alikuwa muuaji, alikuwa mwafu, na mwesema mweke mahali pema peponi. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tu ukweli. Tunaweza sema vitu kama hivi. Si mtu achague mahali alitaka alikuwa katika ulimwengu. Tunakubali tu hivyo. Inakuwa chungu kusema ukweli, lakini ni tamu baadaye. Mimi ni wana.